Chini ya jua hakuna mtakatifu. Huko mweneza mboga ndani ya zambi ya mwizi, kumbe naona anguka muzambi ya msharati.
Ndio.
Unaona zambi nazo hizi zinakuwaka huko kwenye saa hii aliiba, kumbe wanaiba makayabo musoko, anaificha muvikwembe. Unaiba likayabo musoko, unaivicha humu libaya. Wesu huko mwizi na huko mwenye aliiba mihindi ya watu mshamba.
Ndio.
Jo hawezi vuna kwa kupandaka, hauko Mungu.
Ndio.
Mungu njo Biblia sasa ula navuna kwa kupandaka huu. Amen.
Amen.
Lakini niko nakwambia usihukumu, usije ukafe nini, na roho ya msamaha iwe ndani yako, na Mungu akuumbie upendo.
Amen.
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 Hii mafundisho tunaweza ifundisha hapa, kumbe Mungu yuko anatafuta tu watu wawili porque usamehe ndugu yako. Kuko mtu ushaweka miaka 5 hizi samu anaisha hata kufa. Bwana asifiwe sana.
Zaidi.
Samuel aishaenda take beni hakumbuke tena kali kukwazana na usha katika upendo, na hii siri ukaivumbua, maisha yako yanafunguliwa. Ukaangalia watu wa roho mbaya, sura za kiasi na kunjamana, na anaweza zeeka mbio. Ah, mtu mwasame yake, mtu mwana upendo, ninakwambia anaweza zeeka. Hamujulize bazee ya zamani, tukaona papa hatuwezi iwa kama hicho anazala wachungaji yetu. Chona gisi yangali ye kwanza, nimeona mimi nikashituka, iko shete sana kutushinda. Meleo batu bamingi wanakufa mbio juu ya roho mbaya. Bengine zamani bazee walikuwa nakuliaka kubaraza, waumu anasonga humu na huku bangana vipaka ukuisha kwa kizungu waumu anasonga humu humu humu, hapo wanaheshimia kitu wanaita upendo, wakaingia muritme yenye walikuwa na chanja mzee na jana na habata wale watoto habataoanaka na wanaishi kama ndugu. Meleo ne wazee hao hapana, walikuwa nikalishana na watoto wao, wanamwambia ukaona mtu fulani ule kama siku ule atakusaidia, na unaona watoto.